Bwana Frank Yanga, mambo vipi?
E bana, shwari bwana.
All the way kutokea Dar es Salaam mpaka hapa katika dimba la Highland Estates. Msimu uliopita mlipoteza alama 3 hapa na wakawaharibia rekodi yenu ile ya unbeaten 49. Msimu huu mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatoka na alama 3 katika dimba hili dhidi ya Ihefu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya msimu uliopita imeisha na kutoka Dar es Salaam kufika hapa sio masaa mawili au matatu, kuna kipande hapo. Mpaka unaona manake narudia, manake nakuja kujiuliza kwamba kitu gani kilichotokea msimu uliopita na leo tukilipe. Of course nimeongea na baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wa hapa Mbarali. Tumegoogle vitu vingi sana kuhusu mechi iliyopita mpaka leo hii. Mechi iliyopita kumbe kuna mdudu ambaye tulimkanyaga. Kuna mdudu fulani binadamu ukimkanyaga bwana huwa na tabia kupoteza,
Anapotezea malengo yenu.
anakupoteza malengo. Yaani unaweza ukashangaa labda kama unaenda Mbagala unajikuta umetokea Goba huko. Kwa hiyo yule mdudu leo tumejitahidi sana kuangalia ardhi ya chini tusimkanyage, maanake hatujamkanyaga yule mdudu mpaka sasa hivi.
Hamjamkanyaga.
Maanake mpaka sasa hivi hali ya hawa Ihefu ni mbaya sana. Hali ni mbaya mno.
Wenyeji hao.
Wanaangalia sehemu gani pa kutokea lakini wanashindwa. Wanajaribu kuiahirisha mechi lakini ndio hivyo, bodi ya ligi haitakubali. Wanajaribu kubalance wachezaji ionekane wako sita lakini imeshindikana. Mechi inachezwa leo tarehe 4. Of course hii ni jioni ya kisasi ambacho watatuambia ilikuwaje, walifanya fanya nini, kitu gani kilitokea mpaka kuharibu unbeaten yetu. Yote kwa yote nishukuru sana hapa Mbarali. Nimekutana na Frank mwingine, Frank lakini yeye huyu ni yani yeye ni shabiki wa Yanga, alafu yeye ni Frank, anasema bwana yeye anaitwa Frank na ananifuatilia of course mpaka yeye mdogo ameshanitabiria mpaka sasa hivi matokeo.
Shabiki wa Azam.
Eti sasa hivi tunashinda ngapi mdogo?
Tano mkono kawaida.
Tunashinda 5. Maana huyu ni shabiki wa Yanga.
Kwamba mwendo wa 5-5 unarudi ule.
Umevaa nini?
Hii shati sio jezi, shati.
Jamani.
Jezi yenyewe ndio hii hapa ya mabingwa.
Jezi aya, umeona? Dogo anasema amevaa shati sio jezi. Kwa hiyo kwa kufuatilia hilo maana yake yeye ameshatabiri goli 5. Hebu tuwapunguzie kwanza adhabu kwanza. Tuwapunguzie adhabu, tusiwapige 5 bwana.
Nne dogo wapate pumzi, wakome kuifunga Yanga.
4. Haya sawa. Umesikia huo ujumbe? Maana yake kwamba tayari ujumbe umeshafikia. Watazamaji wa Soka Press, maana yake ni kwamba tayari huu ujumbe ushafika kwao kwamba hawa wenzetu Ihefu watatuambia ilikuwa kuwaje msimu uliopita wakatuharibia unbeaten yetu, ilikuwa kuwaje wakatutambia mpaka sisi tunaondoka kwa huzuni. Leo kivumbi na jasho. Tushatoka kuvuruga Afrika huko, tumetoka huko Kigali vuruga, tumekuja huko Chamazi vuruga, tumeenda huko wapi huko tumevuruga, tumecheza na Mtani mechi ya Tanga pale kama ulivyoona Mtani kapaki basi, tumecheza na Namungo kapaki basi. Sasa sijajua atakuja na staili gani. Nikwambie tu ujumbe ufike kwamba akipaki basi ameisha. Bora acheze tupambane.
Bwana, kuna ile wanasema kwamba ukifunguka ukiwa unacheza na Yanga hii ya Gamondi ni kwamba unaweza ukapata adhabu kubwa sana tofauti na wakicheza kwa kubana uwanja. Uliona kule kwenye zile mechi zenu mbili zilizopita za kwanza mlishinda 5-5, mechi ya tatu mkashinda bao 1-0 dhidi ya Namungo. Watu wakasema bwana, nyinyi moto wenu ndio umeishia pale kwa sababu umeshinda 1-0 mechi mbili mfululizo. Wakasema moto wenu ndio umekata, ndio mnaenda kwenye 1-1 na mkitoka hapo mnaenda kwenye 0. Sasa hii unasemaje?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba wanatambua tunashinda. Kushinda na kudraw ni vitu viwili tofauti. Kuna timu ambayo sasa hivi yenyewe haishindi lakini inafuzu. Hatutaki kuitaja. Yenyewe haishindi lakini inafuzu. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa bahati, inawezekana labda bahati iko upande wao, lakini sisi tunashinda tunafuzu. Hapa ikitokea hata tumeshinda goli moja, shabiki yupi wa Yanga ambaye atashindwa kufurahi hapa? Wote watafurahi hapa. Maana yake ni nini? Tunakwenda kulipa kisasi. Umeelewa? Kwa hiyo mchezo wa miguu, mpira wa miguu ni matokeo. Yaani kinachokupa jeuri ni matokeo. Wao wanafurahia kwa sababu walipata matokeo msimu uliopita. Leo tumekuja kwa njia nyingine. Of course mimi nisizani kama leo kitatokea kile ambacho kimetokea msimu uliopita. Sana sana watatuambia tu kitu gani kilichotokea, wao wenyewe watatujibia. Watatuambia kitu gani kitatujibia. Bado hawajasema, ila watasema leo kitakapofika mwisho ndani ya dakika 90 watasema, watatuambia kilikuwaje na ilikuwa kwaje, walituibia wapi, walifanya nini, mdudu gani walimweka barabarani tukamkanyaga, wao wenyewe watatuambia. Lakini yote kwa yote nishukuru mashabiki wa Yanga, popote Yanga inakocheza bana wanaitikia. Wanaitikia huu wito. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu ili uwe na profile kubwa na timu yako ifahamike, lazima uwe na profile. Profile ni hawa mashabiki unaowaona hapa. Hawa wametoka sehemu mbalimbali mpaka kuifuata timu yao hapa Mbarali.
Maanake kwamba lazima na wao wachezaji watajionyesha kwamba wao wana deni na hawa mashabiki. Kwa hiyo niwashukuru sana hawa mashabiki waliofika, na pia niwaambie wachezaji wa Yanga Africa, Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni klabu kubwa, itabidi ionyeshe jambo ambalo tumelikusudia kutoka Dar es Salaam kufika hapa.
Bwana Frank, mimi nikushukuru sana, lakini nitakutafuta pia baada ya mechi utueleze kwamba hichi ambacho nakisema kama kimetimia au kama hakijatimia.
Matokeo mtoto katabiri tena, hebu ambia ngapi?
5 au 4. 5 tutakuwa tumewaua.
Tano au 4.
Sasa mimi nitakukamata wewe.
Utashika lipi? Haina shida.
Ah bwana, shukrani sana.
Atakuwepo pia na huyu atakwambia kwa nini ilitokea nini na majibu yake. Eh bwana, umesema ni nini?
Leo 5 au 4.
Hii ni nini umesema?
Hii hapa ni shati. Jezi yenyewe hii hapa.
Umeona?
Eh bwana.
Mabingwa.
Bwana, shukrani sana. Bwana, hao ni mashabiki wa soka wa klabu ya soka Young Africans ambao wamefurika hapa katika dimba la Highland Estates, uwanja wa Ihefu, ambapo Young Africans watacheza mchezo wao dhidi ya Ihefu hapa katika majira ya saa 10. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu nje na ndani ya uwanja, lakini kabla na baada ya mchezo huo, endelea kubakia nasi, enjoy.